You set him free.
Eh.
Ati Brother Paul.
Mm. Eh?
Yeah, anaitwa Brother Paul by the way.
Cheza.
Yeah.
Manze si nilikwambia nini, kuna raya mob za Githurai zilikuwa zinaenda hiyo church.
Brother Paul.
Juu hiyo ni church yenye huko watu wa sadaka, ulikuwa unajengwa sadaka.
Yeah, oh. Yeah.
You guys unajengwa sadaka you guys.
Uko unachekwa ngapi?
I think ilikuwa so ama Rwabe, and then kuna lori na wakamia ya kiraya na wa drop, and then anawahubiria.
Oh.
Unajua alikuwa Muhindi na Wahindi wasomagi Bible.
Yeah.
So kuna raya bado zinamfunza Bible, zinamwambia guzia Msamaria mwema anaguzi.
Iko Nini.
Eko nene.
Iko Nini.
Episode 350, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. And of course kabla tuendelee lazima tukuremind kuwa GoTV ni beshte yako wafuta, na ukitaka kujua ni beshte yako saizi kuna vile GoTV Super Plus ina go for 3000 shillings only.
Yeah.
Na kama kuna raya fulani jo imefurahia hiyo offer, of course ni raya ili test a win this past weekend. Mr. Ian, wacha tuanze first of all na kuapologize because hii raya inaitwa Rapture ilikudismiss mbaya.
Alibonga shit. Yeah.
Unajua hata vile niliona, nilikuwa nimeona hiyo 6 ni kaa 0. Si uongo, juu sikuwa na game. Niliona results you guy.
Yeah.
So nikaona 2-0.
Okay.
Nikaangalia vizuri nikaona kumbe walijikakamua so.
Yeah.
Yeah, I also have to apologize to myself because nili underestimate, nilikuwa nimepredict 4-2. So alafu ikaisha 6-2, but yeah.
Okay.
So pia
Alafu inasemekana Sterling anaweza ishia Manchester United.
Kujichocha.
Would you miss him?
No.
Yeah. Okay.
Yeah.
Unasikia jo?
Alafu wana get Garnacho kutoka huko, si ndio? Not
Si.
Ah, hawezi achilia Garnacho.
nani ule Jordan, naitwa Jadon Sancho.
Si hatutaki anybody from that team.
Hati hataki anybody
Yeah.
Oh, Sancho is a
mnajichocha.
Sancho, yeah.
problem, eh?
We might get Sancho.
Yeah, 'cause hiyo ndio nikawa the deal.
But yeah. Yeah.
Yeah, money with Raheem.
Yeah.
Okay.
But mechekizo memes za Chelsea.
Bado.
Zile like at the dressing room. Wasome nika protest.
Yeah, kibao, yeah.
Yeah, because there are too many players.
Yeah. Hadi mabao
Because kama
Hata na basi, umeona ile basi?
ni the same.
The London bus used to be a double decker. Sasa ya Chelsea iko tatu.
Yeah.
iko na extra.
Ni triple decker.
Yeah, iko extra, iko, yeah, ni triple decker.
Yeah, alafu of course like one of the biggest matches happening this weekend ni Manchester United wanapatana na Liverpool.
Yeah.
Vile tumeambia wasee, hizi ni game zote zabaki mezipata kwa GoTV. And ikikam to Manchester United, of course ni timu moja ya ajab sana. Sitakuwa surprised siku ya Liverpool zitaamka.
Wakatana up.
Aje hivyo?
I'm seeing a 3-0, 4-0.
Sitakuwa surprised. Yeah, Liverpool.
Yep. Yeah.
Watachapa Liverpool?
No.
Oh, sioni wakichapa.
Mi naona zikiamka.
Sioni wakichapa Liverpool you guys.
I don't know why.
Wako Old Trafford.
Wako Old Trafford. So at Old Trafford somehow waga aibu, especially ikikam to Liverpool versus Manchester.
Ai, sioni.
Unajua Manchester United na Liverpool, the rivalry ni ile mpaka mnapigana na grandmother yako kwa stairs. It's that bad. Ni kama Arsenal na Tottenham inakuwaga mbaya. So I just think that I don't see them winning, but I don't see them losing.
Wanaweza changamka.
Naona ikiwa draw. I don't know why.
Wanachoma you guy. Wanachoma.
Yeah.
Okay.
So of course,
Arsenal wako na
Two unbeaten.
sisi this weekend tuko na Brighton.
Brighton. Kuna Brighton.
Si ndio early kick-off jo.
yeah.
2:30 p.m.
Okay.
Brighton you guy, kichapo cha mbwa kwanza.
Iko nene.
Nataka tufunge bao ya kwanza.
Oja Brighton haja lose game yote. So wako unbeaten, tuko unbeaten.
Najua you guy. You can, that's why nimeingizia, that's why nataka dakika ya 5 ama 10 kusha piga bao moja.
So it's not an easy game. Yeah.
Okay.
So mi na hope Mikel Merino atacheza kwa hiyo game. Cause nani aliscore, but kuna time you make mistakes zingine jo
Pate.
Pate pate.
Partey. Partey I think cause African players all reduce age, eh? So I think tumempata akishazeeka. Cause Partey wa kitambo number 1 hakuwa na umia, alafu number 2 ilikuwa ni rahisi wa kawaida. Cause kumake defensive mistakes Atletico Madrid ni next to zero.
Yeah.
Yeah.
So ilikuwa inatoka na ball huko iko net one. So but sasa siku hizi I think age imecatch up na yeye.
Wamecatch up na
Cause Partey siwezi kuwa surprise kwa ka 38 jo. Ile hangamika sijui 27 iko, hey, hizi mifupa.
You guy wanamchomeaga hivyo Ghana you guy. Madem jo, wale ameondoa jo, wanasema this raya is an old raya.
Yeah, jo, unajua ukiwa African player wa tricky, usha notice.
Yeah.
Cause sisi try kuimagine me, Zack, mi na wewe tungekuwa huko.
Yeah.
Unajua saizi ingekuwa bado ni 33 year old sensation.
33.
33 year old, eh.
So inabidi jo ukiamka asubuhi the first thing ni kudie. Hizi raya zinashindwa, why is it there so much melanin?
Eh.
Super Macarius.
Yeah.
Eh. Hadi super makali.
Unadai, unakadai kwanza jo.
You guy.
But vile tumeambia wase, of course hizi game zote zabaki umezipata kwa GoTV. GoTV beshte wako wafuta. Alafu pia kabla tuendelee, wacha ni remind raya, hii si nini yangu jo, so I hope sinuki jasho, but hizi ni zile tuliwaambia mzabaki umejishindia.
Mm.
Baki umeingia kwa linebet.com, deposit at least 250 shillings. Baki umedownload your app either kwa App Store ama kwa Google Store. Alafu baki vile nimesema, minimum deposit 250, be a new customer, tumia promo code MWAF, unaweza baki umejishindia hizi hoodies zitakuwa zikianza kuship out I think this weekend, so make sure umechangamka haraka haraka. Linebet.com, promo code MWAF. Alafu vile tunakwambiaga, winnings zinakuja zikiwa tax free, na winnings zako apart from tax free pia unakuja kuna bonus inakam, so unaenda hapo umeenjoy.
Mhm.
So tuingie sasa tucheki nini zimehappen.
Yeah. Yeah.
Tukianza wacha tuanze na story za udem. Udem sijui kama ni MTZ jo, anaitwa Pascaline Peter.
Ya lazima hizo jina.
Yeah, hiyo jina ina sound ya KTZ, si ndio?
Ya hiyo jina lazima.
Mm.
So udem, saizi kuna vile kuna a manhunt for her and anatafutwa juu ya a 300 million investment scam, si ndio?
Mhm.
But sasa the best thing about the internet is you can go digging. So wasa walienda wakadig, wakapata foto yake. Kuna picha alikuwa amepiga, alikuwa ameandika deals ni mingi, shida ni DCI. Right now she's missing with 300 million. Pascaline Peter.
Mm.
So amepita na pesa ya watu.
Mm. Yeah, amepita you guys.
Hey.
Aya manzee, ameumiza jo, ameumiza and then ametarget social media yenye you guys sahii watu wako desperate mbaya Facebook.
Yeah.
Yeah.
Facebook inatumika na raya zenye ziko kachwani all the way mpaka kitu kaa 35.
Mm. Mm.
You guy, hapo ni serious. Nikwambia mimi niliona raya inauza dawa ya kupunguza kiara.
Mm.
Wale watu wanatoa kiara.
Alopecia areata.
Yeah.
Unaka apply, unakasugua and then una relax, una dose.
Mm.
After kitu kaa 3 months unaanza kuona.
Tunywele.
Changes.
Mabadiliko. I think hiyo unajua ukiskamia unaweza do nini jo? Mi naweza baki nimesue the Will Smith family. Like before this bullshit yenyu ya alopecia, hatukuwa tunajua hiyo story, unajua hivyo?
Ah,
Kabla Will Smith, wewe ulikuwa ushasikia hiyo jina kabla Will Smith atandike?
alopecia.
Zi.
Yeah.
Yeah, of course. Jo. Unajua kama una alopecia, you get hawezi jua
Ai. Ai.
Yeah, kwenda huko.
about alopecia. Si we suffer from alopecia, ni hair loss.
Alopecia ni kiara?
Zi niyo hair loss.
Hair loss.
Oh.
Sasa hii area ni sijui ni areata or something.
So ile time we ni comedian you guy na ujui Chris Rock alitandikwa kofi juu ya alopecia.
Oh. Najua nilisikia alopecia lakini sikujua kama ni condition.
Yeah, walisema ni condition. Unajua I think ukiwa mdosi kila kitu waga ni condition.
Mm.
Oh.
Mm.
Because ukiwa maskini ni kihara.
Ah, ni kiara.
Hakuna ati, but ukiwa mdosi like there's a reason for everything.
Yeah.
Why I have alopecia?
Mm.
What happened to I'm just losing hair? Ni genetics.
Regain your hairline. Juu
You guys unajua
Yeah.
inakuwaga hivyo.
mimi nilikuwa naenda kuingia box jo. Nilikuwa naenda kuingia box ni buy ni paka pake kwa kichwa, but nikaenda kwa comments.
Mm.
Hey, you guy, niliona raya zinalia.
Mm.
Hii ni wizi, this is a scam.
Mm.
Miezi 6 no change.
Oh, okay. Alafu najua kwenyu ni tricky Ian.
Yeah.
'Cause mademu wasapere waga na alopecia. Nywele wanziaga hapa. Na mtu atakaki kujua. Mimi alopecia na kwa
Si yeah. Si hata kuna dem alikuwa na dem fulani alikuwa na jienjoy kwa mtandao.
unaipatia kiss.
So akikaa hivi hana nywele. Akikaa hivi ati mnasema nimenyoa ni kihara.
Au kitu fani ni inachukuliwa as the East African hairline.
Yeah.
Yeah.
Kuna kimlami yeah.
Kamlami fulani, yeah.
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 But sasa mademu wa Sapere walipata nini? They got their esteem you guy back. Juu ya Rihanna jo.
Yeah.
Rihanna aliwa represent eh?
Yeah, Rihanna alirudisha.
Na sahii ni dollar billionaire you guy.
Yeah. So Pascaline Peter akikupigia sasa hivi, Zaka kwambie niko na pesa, nimeiba 300 million, nifiche.
Pita na yeye.
Ai.
Yeah.
DCI.
Hmm?
DCI.
Unapigia DCI?
Nasema si unajua ukishikwa sasa you are inaitwa accomplice.
An accomplice. Okay.
Oh.
Alafu unacheki mtu amefanya biashara kaa hiyo tayari ako na connects.
Okay. Yeah.
So anaweza kukuachia hiyo noma yote sasa wewe. Yeye atoke scot free.
Oh.
So lazima upige hiyo hesabu.
'Cause mimi
Tunafanyaje? Tunaenda wapi?
yeah.
So lazima uwe unajua. Kaa tuna escape tunaenda Somalia wapi mali hatuwezi shikwa.
Eh, eh.
Yeah.
Mali hakuna extradition
Mm.
Yeah.
then sawa.
Eh.
'Cause hiyo ni do mzuri.
Mm.
Yeah, 309.
Na donation, donation inaweza kuwa traced back.
Mm.
Kiaje?
Tuseme alidonate tu out of goodwill.
Kwako.
Anonymous.
Yeah.
You guy, ni handling.
Wa
Inakuwa ni handling stolen property.
Anonymous Thiongo.
eh.
Handling stolen property. Hataki kujua.
Mimi sikujua.
Unataka kuambia karao ati ulipo ona ila eh.
Aya. Alafu irayati sikujua, ignorance is not defense. Haukusoma gazeti.
I'm just saying.
Haukusoma gazeti. Hii story tunabonga juu yake ilikuwa kwa news ya jana.
Ah.
Ulikuwa unafaa kuwa umesoma gazeti jo.
Hiyo tu apatiane
Yeah.
So tuseme if they didn't know, tuseme it's not even, I'm not the beneficiary, yeah?
church and then irudi.
And then I'm running a charity. Si ndio? I donate to that. Watakujia pia.
Yeah, inafaa kujua. Yeah, 'cause ni victims.
Ai, pia wachoreje.
Kuna victims. Kwa nafikiria it's a victim. Useni nini? It's not a victimless crime.
Eh, Raya kwa tu kwa charity.
Cheki raya.
Charity gani je?
Charity gani jo?
Eh, eh, eh.
The only charity tunajua ni Ngilu jo. Yeah, so Rapture wewe?
Mimi namficha mbaya sana you guy. Mi hata siwezi cheka.
Pascaline Peter.
Eh, Pascaline you guy namficha you guy. By kitu ka 2 hours hivi 3 hours.
Yeah.
Nisha Google Cayman Islands you guy. Eh, na tukafika hizo maeria.
Yeah.
Hamtaweza kutoka nchi.
Eh?
Yeah.
Hamtaweza, you're googling the wrong C.
Eh.
The first C inafaa kuwa ni CO.
Eh.
Cliff Ombeta.
If I'm better.
Unapigia Cliff uko like, whatever you are doing, stop.
Stop it.
Sikia kadem kako kwa background kako, tell her to wait.
Ah, eh? Eh. Eh.
This is more urgent.
Ah, ah.
Yeah, 'cause yeah.
This is more harder.
Ah, mi naye naweza mficha 300. Ah, mi namficha you guy.
Yeah.
Mi namficha jo.
Shida.
Na kakikuja kakinuka naambia raia za kawaida.
Mm.
Vile tu Kanyari alisema. Hakuambia mtu ampatie pesa. Wakenya ile ujinga mko nayo mnapatiana pesa
Nilikuwa nasikia story ati nani utukana watu jo. Mimi sikuwa najua.
Kanyari alisema hakuambia raia zimpatie do.
Oh, ile 310 eh?
Eh, anasema mbona mnaniekelea?
Oh.
Wale walituma sababu ya baraka za Bwana na walizipata.
Oh shit.
Yeah.
Nakaa kuzipata au kuzipata. 'Cause mi Pascaline Peter vile nimesema. Wherever you are, just call me. Let's go and meet Cliff Ombeta together.
Yeah. Lakini dude hata ikashika hiyo do, unaweza sema who ordered lasagna in that area.
Mm. Eh?
Hiyo area sijui yeye sign of what, there will be signs.
Eh, eh.
Sign ya kwanza inakuanga lasagna.
Yeah, hii.
Mm, ah.
Lasagna in Kawangware.
Eh.
Lasagna, iko like
Ngwaro.
Eh.
money trail.
You guy inaitagwa nini wale? Ni Tyler Delivery. Anasema, no. Are you serious? Ama wafikirie this has to be a request from South Africa.
Eh, eh.
There is no way this makes
This is
Ah, you guy, mi naye ni hivyo tu venye umesema.
sense.
yeah.
Naweza ingia mpaka Amazon, you guy.
Mm.
Buy headphones nawambia if they can't arrive tonight, then my brothers, then I don't know what business you're doing.
Unanibamba juu. Unafikiria anaitwa nani jo?
Eh?
Bezos.
Ile raya.
Eh.
Bezos ni mdosi kushinda Kenya basically.
Eh.
Unamtishia. Unamtishia na nini jo?
Unajaribu kutishia Bezos.
Anapatiwa
Yeah, jo.
You guys unajua mi niko na zile vako za Kenya, zile za a customer is always right.
ultimatums. Yeah.
Yeah.
Mm.
Eh, you guy.
Mm.
Ayo, hiyo ni za nini?
Maybe
But hey, haka dem kanaitwa Pascaline Peter, and it's so interesting. Naweza taka kujua hii pesa akiiba, akivaa hii t-shirt yake, alikuwa anajua naenda kuiba pesa ama ilikuwa just a bad coincidence?
Mm.
Yeah? Nyinyi mnaonaje hiyo t-shirt ya
Mi naona ni kaa ni coincidence.
Mm?
Kuna unajua
shida ni
Mm.
life jo. Yeah, unasemanga Wakristo wanasemanga ati nani shetani akitaka kurauka kwako analalanga kwa roof.
Mm. Hiyo ni wasapere.
So
Ni wasapere.
But
Yeah.
hiyo ni yetu.
Ila inafanya direct translation.
Ni coincidence jo. Hiyo ni coincidence.
Eh,
Ati akitaka kurauka kwako.
eh.
Ati kuja the previous day analala kwa roof. So kuna vile mashida zinaweza kuamkia na wewe jo.
Ah.
Mi naona tu ni bad coincidence.
But udem hana shida zimemwamkia ama iko sawa? 'Cause shida ni hizi raya zimeskamiwa.
Mm.
'Cause if you're a scammer, you have the money. So now is can you get away with it ama itabidi urudishe?
Yeah. Mm.
Mm.
Mm, mm.
Wacheki. I think that's the tricky part.
Mm. But for her I think ameiba the right amount. Si kama yenye tulikuwa na discuss hapa kwa earlier show ya leo.
Yeah.
Hii dude inaitwa Salim.
Mm.
Yeah.
Si 5.8 million.
Mm.
Yeah.
Yeah. So ni do ina maana jo.
Oh. Mm.
300 million.
Ni do hata if they coming for you, they will have something to.
Mm. Mm.
Hapa ni Africa.
Mm. Ah, hiyo unajua maka makarao wenyewe ndio kuambia.
Tupate hapa.
Wanakuambiaga tukule nusu nusu ama uko na option. Tupatie 150 million tukuachie. Una make decision.
Yeah.
Lakini sasa kitu kama mita 2, wanakufanyaga madharau.
Mm.
Unabadilisha mitambeni.
Yeah, that's why nasema I think two things that need to happen.
Yeah.
Kwa dem ajue namba ya Cliff Ombeta, but now let's talk about Kenyans, eh?
Mm-hmm.
Kenyans, na alafu ni kitu moja ile wasobongaga juu ya chuo. Chuo itufunzagi juu ya do, si ndio?
Mm.
Mm.
Since haitufunzi juu ya do, that's why unachiki ase wote wana invest kwa dem random do mob hivi.
Mm.
Mm.
'Cause una need kujua like do haigroigi that fast.
Yeah.
Unajua hiyo like it's very easy on paper, but executing it, 'cause pia kuna emotions, unajua kuna hizo vitu zote zilo happenigi.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Ni kama game ya futa.
Mm.
Messi leo ata have the best game, the next game the same way ile Raina handle do yako kwa bank itakuwa ikihave the same, wanago hizo through.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So ukicheki vile alikuwa na ambia watu kama kuna dem sijui aliinvest 5 million to the
Guy.
Mm-hmm.
scam, kuna mwingine aliambiwa aliinvest 100, alafu wao wote I think walikuwa wanaambiwa percentage, I think only 30%.
Mm. Kwani ni crazy rates.
30%, yes, per month. 30% per month, eh?
Mm.
10% per year. I think nishaitaja hapa mara kadhaa nikibonga juu ya
Yeah.
30%.
saizi instead of kuinvest money markets, eh?
Mm.
So money markets mob hizi za kina Stanchart na vitu kama hizo, si ndio?
Mm.
Nani wasona hiyo ni gava ndio inaboro kutoka kwao.
Mm.
Yeah.
So since gava inaboro kutoka kwao at 18%, au wanakupatia at 14%.
Mm. So 4% is like profit.
So wanakeep 4. Wanakeep 4% kama yao, si ndio?
Mm. Yeah.
Ushachikigi zile mafiga zao usemaga every year wame quote maprofit. Sio chikigi?
Profits, zinakuwa
Mm.
Ni 20 billion, what billion, inakuonyesha vile very little
billion.
Mm. Big margin.
can become very big.
Yeah.
Mm.
But sasa mtu wa kawaida anaambiwa 30% per year, kuscheki 14% per year na bank, basically do yako iko safe, si ndio?
Mm. Mm.
Mm. Mm.
Itakuchukua 5 years i double.
Yeah.
Hiyo ni per year 14%.
Mm.
Wewe unaambiwa 30 per month.
Per month.
30 per month, ila inafaa kuwa trillionaire.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Koniza grow do at 30 per month, you'll be a
When the deal is too good.
Mm.
trillionaire.
Mm.
Yeah, yeah. Mm. But I think pia Kenyans wanatakanga this overnight success.
Eh. Mm.
Chap chap.
And
Mm.
Kila mtu, not just Kenyans. I think it's worldwide.
kila mtu.
Mm.
Yeah. Soft life.
And the fact that unacheki vile maybe wewe unaendanga pale unasema okay, mi nimesaini na hii group, na inapeana 18%, 19% ama 14%. Kenyans don't share that. Yeye anataka tu aomoke tu peke yake.
Mm.
Yeah. Yeah, so natandikwa.
Hii ni vile udem amekusanya wasee wengi, but kuna scams mingi jo.
Yeah.
Kuna scams mingi.
Mm.
Na ni Wakenya wenye just want to do things by your own. Hautaki ku nini.
Mm.
As in, you don't want people wajue, una expect do after 2 years.
Yes.
Yeah. Unataka tu show up na
Yeah, yeah.
Na do.
Soft life.
Mm. Soft life, eh.
soft life ishahama.
Watu wanaoshwa kabisa, watu wanaoshwa, watu wanaoshwa, si nikushow.
Hata unaoshwa. Hata land, it's not even that, even land jo.
Mm. Mm.
Unapata we kwa nini unashanga nini, uko worried about sasa vile kumenyesha jam sijui wapi. Kuna msee mwingine hata anakuanga hosi jo. Juu sasa that's the time alibuy land sijui wapi.
Yeah, iko na high blood pressure.
Anafika akaoshwa.
Mm.
Yeah.
Imeflood maji. So hata mrelate jo.
Walicheki yule nani?
Eh, manze, ya land ni
Nani alikuwa ananyoroshwa jo?
Yeah.
uchungu jo.
Mm.
Yeah.
Ya land.
Yeah.
Nakwanga uchungu sana. Mm.
Yeah.
Hamkucheki nani jo iko?
Mm.
I think iko kotini bado Olunga. Mupatianaga
Mm.
Mm.
example ya Olunga.
Yeah.
'Cause mupatiana example ya Olunga 'cause this is the one guy.
Ule footballer, si ndio?
Yes, Olunga is the one guy who I did not expect ashikwe na vitu kama hizi.
Mm.
Olunga yuko na pressure ya ku on land kwa nini?
Mm.
Ile do anapata ile area.
Mm.
Mm.
Niko sure KRA saizi zishaanza kumwandikia barua.
Mm.
Ziko tunajua unafanya kazi inakuwa ni Qatar ama?
Mm, Qatar ya.
Mm.
Lakini umekuwa ukijitegemea.
Yeah, yeah.
Ushasikia kati kulipa ushuru ni
Ni
Ni kujitegemea.
kujitegemea.
kujitegemea, yeah, yeah.
So no, umekuwa ukijitegemea.
Eh?
Uko like, ni gani?
Yeah.
Eh.
Like tumeona, unachezea timu
Kusa nafaa kuwa anazipatia 30%, unajua hivyo?
Mm.
gani?
Yeah, 'cause
Umeingia e-teams.
Mm.
yeah, inakuwaga hivyo.
Yeah.
Eh?
Juu Qatar
Mm.
Yeah.
wanachukua 0 from yeye, Unless I denounce citizenship yake ya Kenya, anafaa kuwa anapatia Kenya 30%.
Mm. Yeah.
Unajua hivyo?
Mm.
Ooh.
Yeah.
So the only people hawao Kenya ni mse kama Wanyama. Kama ni mse wa KRA, tuchanue juu hii story.
Mm.
Wanyama hao Kenya 'cause tayari tax analipa huko ni more than 30%.
Okay.
So there's nothing he owes. Lakini mse kama nani yule anapatiwa tax free money. Unajua do ya nani ni tax free.
Mm.
'Cause ndio Arabuni ana owe Kenya.
Mm.
So unless, I think unless you denounce citizenship.
Oh.
Oh, yeah.
Juu around hapa nini
Una owe.
Yeah, depending on the
June
Mm.
contract.
wase wa diaspora jo wamesumbua cyber za Kenya jo.
Eh, juu. Eh. Mm.
Yeah. Filing nil.
Mm.
Yeah.
Yeah. Si uniambia nani ako hapo, ako hapo.
Mm.
You guy wamevuta waya.
Mm.
Yeah, so una file nini 'cause tayari ushalipa over.
Yeah.
Kwanza kama unaishi Europe.
Yeah.
Europe uchukua hata 45%.
Mm.
45, yeah.
Au ogava kitu. Hata unafaa kuja nipatie ni 15.
Nipatie.
Mhm.
Ile nili?
Yeah.
Yeah, so ina
Ukam kuclaim, yeah.
Oh, hivyo
depend.
Na Kenya kuna kuanga na these like bonus for being kujitegemea sana.
kunaenda hivyo? Mm.
Kwa sana sana na checking majuu napewangwa bonus at the end of the year.
Bonus, yeah, ama not.
Oh, ile ukiwa na watoi Kenya jozi.
Yeah, zi.
Yeah. Ukiwa na watoi kwanza raia kai.
Mm.
Unatokea kesho na tumtoi hiyo pale Times Tower.
Oh.
Tuko rudisha ya huyu, rudisha.
You guy naweza pewa?
Inarudisha kwa per child, I think.
Naweza pewa?
Kenya.
Eh.
Yeah, haizi kosa.
Hautapewa.
Eh?
You guys,
Zi, ile kitu happen.
Really?
nilikuwa nataka kuambia Rapture, kuna place ile headquarters itoka Jitome.
Eh? Eh.
Enda hapo. Onyx gava ya Kenya.
Eh. You guy ningeamka na watoi, you guy.
Wataiba nini?
You guy ningeamka na watoi.
Yeah.
Kai.
Wanavaa uni za chuo nawaambia mnaenda shule kufanya nini? Toeni hizo nguo tuende KRA.
Alafu mtu urudishiwa do yake.
Eh.
Zako ulikuwa unataka kusema kitu, mtu urudishiwa do yake.
Yeah, because the thing is kama mimi kuna hiyo inaitwa what is it called?
Mm.
Right off.
Si write off. Ile sasa umefile, wamepata uko na hizo benefits, so kuna do inakurudia.
Mm. Yeah.
Mm.
Hey, mi imenihappenia kama mara mbili, but you don't get the money.
Mm.
Wanaipush to the next cycle.
Yeah.
So mpaka ile siku ita reduce mpaka iishe.
Eh. Eh. Eh.
Yeah. Yaani wameishikilia tu.
Uko sasa hawakuoki. Cause ile tu kukupatia do hivi.
Ai, eh? Eh.
Mi ni ngumu.
Kenya iwezi.
Niliambiwa hiyo will happen, but you have to like kuna vitu mingi lazima
Mm.
Oh, so ni
Yeah.
ufanye cause yeah, the first time I think nilipewa ma documents mob za kufill,
ujitegemee kabisa. Okay.
Mm.
nikakosa document moja, hiyo ikaenda hivyo.
Mm. Mm. Mm.
So usipo claims inaishia hivyo.
Oh.
Yeah.
Oh.
And then the next time ikakuwa sasa hii time nimepatiwa inaitwaga what, refund or something ya kitu kaa maybe ilikuwa 20K, and then the next year si itakuwa let's say ni ka 10K, so inazidi kupungua pungua hivyo tu mpaka siku
Aha.
Oh, okay.
Okay.
ile itaisha. But ile tu wamekupatia do hivi.
Yeah, itakuwa ngumu sana.
Oh, so Olunga amecheza huko 5 years.
Mm.
Yeah, Olunga amecheza.
Alafu
Wakiamua kumfuatilia atapiga nduru cho.
Mm.
you guy Joe. You guy
Wakiamua kufuatilia.
Mm.
wanaenda kutafuta Olunga wanapata Abdul.
Ah, ah, ah.
Yeah.
Abdul Ahmed.
Mm.
Mi ningekuwa yeye, unajua uzuri wa
I mean a change.
Super
Kenya,
Mm.
striker.
Kenya waga ni country corrupt, eh?
Mm.
Yeah.
So I don't know if this is possible, but kama mi ningekuwa yeye ninge denounce citizenship, nikuwe Mkatari, ni anio do nikiwa Mkatari. And therefore nikam nirudi nikuwa Mkenya afterwards.
Mkataazi pia.
Mm.
Hii do nili earn before nikuwe Mkenya. Sa hakuna tax. Hakuna tax. I think, but vile tumesema,
Eh.
Yeah.
Yeah, a lot of these
wacha tuambie say we are not your financial advisors.
advisors, yeah, do your
Yeah.
Mm.
due diligence, do your
Ah, lakini
Jitegemee.
Googles.
Yeah, jitegemee.
jitegemee you guy, wacha tulipe tu ushuru ya Kenya you guy.
Jitegemee jo.
Hatuna otherwise.
Yeah.
Lakini mimi nikakuwa mtu wa sports. You guy, nikipata tu deal story imeisha hivyo. Kidesign ya yavi jo. Mimi ni wa Bahrain jo. Rais kiniuliza mimi ni I am Bahrain who can speak Swahili, so please msiniwekelee Ukenya.
Alafu unajua kitu wa fani, kudenounce citizenship yako alafu kuhepea kina Bahrain, Qatar ni poa.
Mm.
Kuhepea states ni serious.
Mm.
Shida ya states ni kama tax yako ni 30K.
Mm.
Employer kupatiaga tu so vizuri, wewe na nayo home, wewe ndio through the power of Jesus
Yeah.
Utalipa.
utaenda utoe ushuru.
Unajua wewe ndio ufanya hizo hesabu.
Ai, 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 ai. You guy. You guy. Wanafanya si Kenya wafanye.
Inakuwaga hivyo ndio.
Yeah.
That's why unapataga
Kenya wadu hivyo you guy.
yes, kuna ile inaitwa Fat Joe.
Eh.
Fat Joe anasema Joe alikuwa anapataga check.
A fat check.
Yeah. Fat Joe alikuwa anapataga check vizuri kabisa.
Eh. Eh.
Buda Joe anapatia accountant Joe, enda ulipe ushuru.
Eh.
Hii raha inaenda Miami, inaenda Hawaii.
Inakaa iko tu pale iko.
Welcome to Miami.
So siku moja ameamka asubuhi, yuko like ni aje the federal wako kwa mlango.
Eh. Eh.
Yeah.
Msee kashikwa mpaka karushwa ndani jo.
Eh.
Mm.
Hii I think ilikuwa after lean back.
Mm.
Yeah, after lean back.
Yeah, jo.
Yeah.
Mm.
Anapata yuko na deni jo.
Mm.
Akamba.
Buda jo, inabidi sasa unaanza kuuza vitu cause unapatiwa kwa full vizuri kabisa.
Oh. Mm.
Mm.
Yaani zile raya, that's how much wanakujua.
Eh.
Mm.
Wanachukua, chukua tu do yako yote.
Yeah, Mr.
Since we ni mzalendo, tuletee yetu. Kenya tungekuwa tunapewa hivyo. Ai, ai.
Ah. You guy, mi naomba jo tufanyiwe hivyo jo.
Yeah. You guy.
You guy, mi na invest yote ya watu jo. Naambia je, ikifika siku yangu ya kuenda jela, tafadhali naomba msikose kunivisit. Sawa Chappelle. Lakini sipei serikali hata ndururu.
You guy, you guy.
You guy na invest, alafu ikifika siku ya kubambwa naambia nimewangojea sana, unajua.
You guy, Lily,
But sasa wanaweza kwa, wajua nini? Au chukua nini yako?
Wanachukua property.
Yeah, wanachukua
Wow.
wangefanya hivyo
property, yeah.
Property, yeah.
Kenya, you guy.
Eh?
Ingekuwa sahi mraya mob ingekuwa daring abroad, you guy.
Yeah.
Hata Ruto angetuambia kuna opportunities. Ingekuwa inafika time ya kunini, kufanya returns. I'm sure hapo ndio angekuwa na kujia raya mob tu.
Yeah.
Napata Kenya kuna watu tu.
Mm. Mm.
But Kenya na understand kwa nini watu watakaki kulipa ushuru.
Yeah.
Unajua hizi country za majuu, mtu
Mm.
Unaona mali inaenda, eh.
huona, unaona pale inaenda jo.
Mm. Yeah, you
Mm.
Kenya
see it, you see it.
Mm.
jo. Kenya jo unashinda kwa juu. Pesa imeenda wapi?
Hapo unaambiwa will.
Then unaona raya iko kwa screen iko hii simu, hii ni 17 million.
Mm.
Oh, ilienda. I had not seen where the money
Yeah, yeah.
Eh.
is, but now I can see place iko.
A trickle down,
Yeah.
Mm.
trickle down.
Naitanga trickle down economics.
Down economics.
Yeah.
Mm.
So tukitoka hapo, wacha to stick na do ya pesa, eh?
Mm.
Kuna huyu assistant wa nani? Wacha tusikie opinion ya hizi raya mbili jo. Huyu assistant wa Mudavadi aliiba 5.8 million. Akatokea majuzi akilia on screen. Unamwonea huruma mazi?
Akilia juu ya nini?
Because ana feel ni kama alibetray the president and of course
Oh, si analia juu eti aliwekelewa.
Mudavadi. Sasa hapo ndo tujui, hatujui kama aliwekelewa.
Eh. Oh, as in hiyo kulia ni
Yeah, he was honest. You go kwa screen.
He was honest.
As a dude ukiwa pale kwa screen ukifight.
Si ile video alikuwa anasema ati ametry kureach Mudavadi and then ameshindwa kabisa.
Yeah, jo. Watry kufight makamasi jo kwa
Mm.
Mm.
screen. Unajua waga ni serious.
Mm.
Mm.
serious, eh.
So akaendea nani?
Huh?
Hiyo clip anaendea.
Ah.
Ruto.
Yeah.
Oh, alikuwa anaendea Ruto because
Yeah.
Yeah, anaomba msamaha from everyone.
mi vile nilisikia ni kama alikuwa anasema nimeomba mkutano nawe kwa muda mrefu sijaweza kupata.
Oh, ka uliiba do unataka mkutano
Zi, so mnamwonea huruma?
Mm?
zi uliiba do unataka mkutano ya nini sasa?
Yeah.
Be an example.
Mnamwonea huruma?
Ah, zi, you guy.
'Cause kitu funny ni
Zi. Simuone huruma because angetaka tu kuiba you guy, angeiba tu kahawa si mabilioni.
Mm.
Okay, mimi sasa, mimi ni gas.
Mm. Mm.
Sijui kama mnanijua, mimi ni gas.
Mm.
Mm.
GAAHS.
Mm.
Hiyo ndio jina yangu mpya. Government agent, atheist, homosexual.
Mm.
So now mimi kama gas.
Yaani ya kupumua gas.
You guy umeichukua tu sasa iko title.
Yes.
Ah.
Mimi kama gas naichukua. Come to think of it, Ruto alikuwa na a corruption scandal, si ndio?
Mm.
Mm.
Bado yuko part of the government. Mudavadi alikuwa part of corruption scandal. Ilikuwa ile ya Graves.
Goldenberg.
Yeah, Goldenberg na Graves.
Mm.
Mm.
So kwa nini wana hold Salim Swaleh to higher standards than themselves?
Mm. Mm.
Like, ninge understand in another situation where it's not these two people.
Okay. Yeah.
Mm-hmm.
You can't hold someone to higher standards than nyinyi, na nyinyi yenyu ili affect. Unakumbuka ya Ruto, ya nini, ya inaitwa nini, ya Y92
Ile
Mm.
ili affect shilingi.
Mm.
Like they fucked the currency, si ndio?
Mm.
Umse story zake za Goldenberg ili affect a whole country.
Country, yeah.
Kwani hizi chukueni simu ya Salim Swaleh, hata
Mm.
Mm.
hii kesi iko inafaa kwenda hata even past tukifikiria about it, eh?
Mm.
Mm.
I think juu alikuwa anasema he betrayed someone, eh? It's maybe because he was supposed to take bigger than that. Because maybe,
Yeah, maybe.
I think so. I think
yeah.
Because
5.8.
Because, yeah, like 5.8 we turn our heads.
5.8 ni kidogo sana. Mm. Mm.
Aish.
Mm.
Buddha.
Lakini you guy unajua pia bado hizi raya zinapeanaga raya sana.
5.8. Yeah.
Yeah.
Akina Mudavadi nani, tuseme tu hao watu wote ma big fish. Kakinuka you guy wanapeanaga raya, unasikia Usalim alikula ngapi? Unasikia hata alikula 50,000. Apeanwe, atoe hiyo ingi.
Yeah.
Wanakupeana kwa hiyo anti corruption bla bla bla.
Mm.
And then sasa inakuwa ni kama wewe ndio ulikuwa beneficiary.
That's how jobs are advertised.
Beneficiary wa hata hizi stories za barabara hizi za kukula do, utapata kuna karaya kamoja kanabambwa. Hizi zinakuliwa ma project.
Yeah.
Karaya kadogo tu hivi kabambwe, huyu sasa aende jela.
Mm.
I think yeye alipeanwa.
Alafu
Sasa ende jail.
Mm.
Like is that oh, your part? Hey, you guys, you'll make that video.
Yeah.
You'll make that video.
Utalia.
What?
Alafu kitu fani ni usha mi najua niligo through Instagram yake, endeni mgo through Instagram yake kuzira alisema ati ana live, alikuwa na show opulence.
Eh. Mm.
Mm.
So nikamwacha nigo pale.
You guys, was one for
Kuna mapicha zake zingine akiwa majuu, akiwa kwa streets za majuu. Unajua vile wasi wa Kenya ubambika wakiwa majuu,
Mm.
Mm.
na especially watu wana work in the government makes zero sense because you can do that for Kenya.
Mm.
Hapo akicheka na Mudavadi, that's when you realize these dudes are not your friend. Unajua hivyo?
Yeah.
Mm. Mm.
Because I assume, najua, I think inasema ni ile ya House of Cards, proximity to power
Mm. Mm.
Mm.
fools many that they wield.
Mm.
Najua unaweza kaa karibu na hata raya kama nani akina Sudi, 'cause wanakuwaga close na Ruto.
Yeah. Yeah. Mm.
Buda imaanishi uko na power.
Mm.
Mm.
Atakuachia once in a while tuchachishia na mawatch na lakini hauna power buda.
Mm.
At the end of the day ikikam to power, we na mimi ni sawa kabisa.
Mm.
Yeah.
Mm.
The only thing separating us is a thin line called corruption.
Mm.
A very thick line called corruption. But otherwise hakuna, ikikam to power
Quick life.
Hauna power jo.
hauna power. Proximity to power si power.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Oh, lakini alikuwa na hizo raya karibu juu pia mi niliangalia picha zake nikaona kuna ile akina Justin Muturi kiraya.
Mm.
Alikuwa as in, alikuwa na hizo raya hapa kwa Azichukui you guy ndio analia, nimejaribu kufikia mheshimiwa, mbona wanifanya hivyo wewe?
Hazichukui simu jo. Mm.
Mm.
You guy jo machozi nataka kutoka tena akarudisha ndani you guy.
Mm.
Yeah.
Na hii story ya wanaume kulia kwa kamera juu ya story kama mnaionagaje jo?
Eh. Eh. Mm.
'Cause tulibonga na hii ni story jo.
Mm.
Nikiwa innocent and maybe that's the only way watu wanaweza nisikiza maybe.
Mm, mm.
But ikifika ile level unajua kabisa wase they have it in for you.
Mm.
Like hakuna kitu ita happen.
Mm.
Mm.
Kunja tu sura ujam, machozi itoke.
Mm. Mm.
Lakini ile mpaka makamasi mtu wangu hiyo naye
Mm, mm.
Mm.
sitaweza fanya. Ile
Mm.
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 cause kuna kilio inaweza kuletea, inaitwaje, watu wanaweza kuonea huruma sympathy.
Mm. Hizo masympathy hizo. Mm.
But ikifika ile level unajua nothing is going to happen. Kama hii mnasema kaa asha admit kweli aliiba, then inamaanisha hakuna kitu inaweza happen.
Mm.
So ni sentencing tu.
Mm. Yeah.
So hata ukilia
Hey, but
Mm.
haisaidii.
Mm.
ni painful wewe try kumagine unaenda jela na kina Sudi
Wako.
Mm.
Murkomen, Ruto
Mm.
Eh, manze.
mwenyewe, Mudavadi wako free.
Yeah.
Uko free, eh.
Although ajaenda jela so far, but nasema tu like these are the last people kutuambia you should be clean.
Yeah. Mm. And how, okay, it's how was it ilikuwa kwa nyumba mtu akachukua bag nini?
Mm. Zizi ilikuwa ni deal, ni scam, wali scam gava, ni taxpayers money.
Mm. Ni scam tu.
Yeah.
Si raya kama ilifanya hii story, of course he's not an innocent dude. Me the only reason namtetea ni he's surrounded by wolves.
Yeah. Yeah.
Unajua, but sasa shida law haiwakigi hivyo.
Yeah.
Just 'cause ameiba waimaanishi uibe. Unajua tunaweza ingia tu kwa super sisi wote wawili.
Mm. Mm.
Huyu ibe sukari, mimi niibe sukari.
Eh.
Kwanza mimi niibe 1 kg.
Eh.
Wewe umechukua 2.
Eh.
Mimi niende jela wewe hujaenda. Usiwezi jitetea ati juu uliiba
Yeah.
Pia mimi.
Mi pia nikaiba.
pia mimi
Eh.
Mm.
nilifeel ni kama nini. So
Lakini si afungue roho.
Mm.
Ah, mi naona afungue roho. Eh.
Ushaisikiaga nini?
Mm.
Ushaichukuaga chukua nguo yako ume kidogo tu.
Mm. Mm.
Kuuma cotton ika.
Mm.
Sasa nao.
Mapamba.
Sasa try kuimagine kuuma kabla itengenezwe vizuri.
Yeah.
Yeye anaweza uma haraka.
Eh, juu mi naye you guy.
Mm.
Ah, mi naye naweza inua tu mkono kotini.
Mm.
Seme sikatai Kamiti naenda, lakini siko peke yangu.
Mm.
Hiyo ofisi ya waziri mkuu, wacheni niwaambie vile kunaenda.
You guy kabla umalize stima ina lost kwanza.
Yes, stima ina lost ikirudi.
Yeah.
Eh, juu yenyewe wamempeana manze.
Mm. Kasi unapelekwa Mathare.
Juu yeye ni ule msee mdogo kabisa kwa hiyo ofisi.
Mm. Yeah, hata ukiangalia tu 5.
Eh, yeye ni mdogo kabisa.
Mm. Mm.
Hizi ni vitu mnanichanua, si kwa ubaya. Kuna watu huko kwa comment zusha sijui chochote.
Mm.
Hiyo inakuprovia.
Hizi ni story. Unajua Kenya
'Cause sasa,
Sijui.
kukeep up na corruption ni hard.
'cause another thing pia ni hard.
See? Kukeep up na corruption ni hard. Ian, wacha uade, nataka uadi.
Mm.
Kuna ingine.
I want you to add this one on top of whatever you wanted to say.
Mm.
Ni former Samburu governor Moses Lenolkulal convicted of corruptly receiving over 83 million from the devolved unit using proxies. Sa endelea.
What devolved unit?
Yes. So mabese zake sasa using proxies.
Hey.
So yule mpatia nyanyako, but all of a sudden nyanyako
Mm.
Kuna Bentley.
ameanzisha a youth
Yeah, yeah.
cup.
Ai, ai, ai.
So ira ilikuwa mnafeel aje in a corrupt country kujailiwa juu ya corruption?
Mm? Ah, man. Hiyo ni serious.
Ni serious.
Ah, ni serious. Unajua
Yeah, 'cause yeah, ni vile pia hiyo haiwezi kuwa ati ndio defense yako, ati pia wale wameiba.
Yeah.
Haiwezi kuwa defense, but of course utafeel vibaya 'cause Mbona imekuwa ni mimi?
Yeah.
Alafu unaanza kukumbuka kuna kitu inaitwa sacrificial lamb, vitu kaa hizo. So unaona wewe kwa ndio umekuwa kasa.
Yeah. Yeah, wewe ndio
Ah, kabisa kabisa.
No, nilikuwa na, oh yeah, nimekumbuka.
unasacrifice hiyo.
Nilikuwa nataka kuadd pia alikuwa analia pia judicial process iharakishwe.
Yeah, vile inachukuaga time.
Tichira every time anaenda kotini, kesi inakuwa tu postpone, postpone.
And then anasema mawakili wanamkula sana.
Na pia mawakili wanamkula, makarao wanamkula. So hapo kwa makarao nilikuwa nashanga, karao kisha kufikisha pale, si that's it.
Zi, hakunaga ati hivyo.
Eh. Wanamkula design gani?
Zi. Si unajua kama for example umefika pale kotini na hutaki kuwekwa kwa cell ya raya za kawaida.
So
Yeah.
Kuna vitu mingi sana hapo hivyo.
Mm.
Chakula, nini. Jua utakula hizo takataka za nini? Hizo sukuma unapataga moja je inatoshana hivi. Na mnabishania na raya ya mada jo. Imetoka kuwa raya inakwambia nini wewe? Unataka tuanzane hapa na bado tunaenda jela. Nakwambia. Mysterious jo. Pale hivi lazima makarao wakufanyie favor. Hata wenyewe wanakwambiaga.
Hapo utatoboa.
Wanakwambia haina si hapo si unajua kuna cell kwa koti.
So pale like court day now. Yeah, okay.
So anakuwa
Si kuna cell?
Oh, mefikiria watu hufika, you pull up, mnaingia pale corridors of justice.
Z.
I think hao ni wale tayari walishaenda and then
Ah.
Oh, okay.
Z.
Alafu vile nimewambia juu inaitangwa Keeping Up with Corruption.
kuna ingine.
Kunafaa kuwa tuna show inaitwa Keeping Up with Corruption. So hii story ni interesting because hii ni corruption ikaturn into murder, si ndio? So Senior General Service Officer Stephen Kiptanui Soi was on Tuesday arrested for allegedly shooting and seriously injuring his wife at their home in Kutete area, Narok. Alafu mnashindwa jo, hii death na corruption zinaingianaje? Sikia jo, hii ni Kenya jo. Mr. Soi, who also served as the National Olympic Committee of Kenya official, was in 2021 sentenced to a 10-year jail term or pay 103 fine for his role in the 2016 Rio Olympic scandal. Hii raya unafikiri ilirudisha 103?
103 ni? 103 what?
103 million.
103 million
Okay.
Million
fine. Alipatiwa fine either 10 years in jail ama alipewa 103.
ama alipe hiyo. Yeah.
But hii raya ilikuwa free enough kutandika wife risasi. So swali nauliza ni, according to nyinyi, alilipa fine ama aliappeal kesi katupwa nje?
Alilipa 103. Zi.
Judiciary ya Kenya, it's a joke.
Oh, ali appeal?
Alafu sisi zitatukujia ziko like, you call us a joke, ziturushe ndani ya jela.
Yeah.
Like hii raya ingekaa jela juu ya story ya corruption, wife angekuwa hana injuries size.
Nah.
Yeah.
Yeah, wife wake iko hosi.
Shit. I think jail is just for petty offenders.
Wazee hiyo.
Petty offenders, yes.
Kabisa. Inakuwa raya ndogo ndogo.
Tandika wife risasi tu. So hii mnafikiri iliendaje, ilifikaje?
You can knock you guys.
Raeli tandika wife alafu nika ex GSU officer.
Yeah.
Yeah, jo.
Hiyo inakaa kuna
You need to
Ama ni
kilove
knock you.
senior GSU
triangle.
Eh.
or ni senior he's still an officer, but sasa but ex NOC official. So nikakarauka
Kuna ka
Sio nakwambia alinok.
watu wana kazi.
love triangle mahali.
Hao ndio wale tulikuwa tuna
Si ndio?
Eh?
ile time yenye raya zilikuwa zina make jokes za hiyo Rio, manguo zilikuwa zimeenda zote.
Kuna ka
Oh, ilikuwa iraya. Oh.
I think manguo zilienda zote mpaka fair. Kuna wanariadha you guy waliwachwa Kenya you guy. Ilikuwa serious hivyo.
Yeah. I think kwa hiyo Olympics ndio nilicheki nani for the first time.
Check it.
Nani Kipyegon jo. Alikuwa na ile blow dry ya so.
Yeah.
Ile ya mia you guy. Na gel.
Like damn.
Petroleum.
Eh.
So but tukigo
Hiyo do alikula mingi.
Ali.
back kwa hii story sasa, hii raya iko free bado ina shoot. I think impunity nizafanya kuwe hivi because wengine wetu ukisha go through kitu kama hiyo court case na ubaki umepenya, kama ule anko yangu ule mpatia na story yake ngamote rijela, he who has taken us to jail. Hiyo raya after itoka 20 ilikuwa 2001, imekuwa raya ya Yesu mbaya. Hata nikipata gaucha inaga story.
Aliserve how long?
I don't know how I think he served like 8 years.
Yeah.
Well, ilitoka Kodiaga hizi za aneno makne. I've seen what should not be seen. Unacheza.
Praise the name of the Lord.
Hiyo raya imekuwa free for the last 23 years. It's been free.
Inakuwaga hivyo.
Yeah.
Hata wadosi you guy.
Wakienda jela waga wana change. Unacheki Patni alitoka kaa amefungua church. Unakumbuka?
Yeah.
Kama kwa hiyo haikuchange.
Alifungua church ja.
Alichange
Haikuchange lakini.
Hakuchange?
tu
I change country,
Hakuchange.
country of crime.
ameenda kuscam.
Eh?
Ena scam wase.
Ule mse alienda kuscam gold, alienda kuscam watu
Yeah.
Ask Zimbabwe jo.
gold.
Ni Zimbabwe.
Ah, alikuwa anatu enjoy.
Zimbabwe.
Ask Zimbabwe. Mpaka Zimbabwe wako like,
Zimbabwe wanamjua
Eh.
Yeah.
why did you set him free?
jina.
Eh.
Eh?
Ana nini hicho, but
Eh, jo. Alikuwa plague to Zimbabwe jo. Walikuwa wanalia, why did you set him free?
Eh.
Ati brother Paul.
Mm.
Yeah, anaitwa Brother Paul by the way.
Cheza.
Yeah, Brother Paul.
Eh, manze mimi si nilikwambia nini, kuna raya mob za Githurai zilikuwa zinaenda hiyo church. Juu hiyo ni church yenye huko watu wa sadaka, ulikuwa unajengwa sadaka.
Yeah, oh. Yeah.
You guys unajengwa sadaka you guys.
Mbona unachekwa ngapi?
I think ilikuwa so ama Rwabe, and then kuna lori na wakamia ya kiraya na wa drop, and then anawahubiria.
Oh.
Unajua alikuwa Muhindi na Wahindi wasomagi Bible.
Mm.
So kuna raya bado zinamfunza Bible, zinamwambia guzia Msamaria mwema, anaguzia hiyo neno.
Mm. Brother Paul. Eh, Brother Paul.
Eh.
Eh, alienda kunyorosha ase sijui.
Na pia alikuwa msamaria mwema by the way.
Aya, Msamaria mwema. Kuna hizo story tu.
Nakumbuka Moi akiulizwa kama anamjua.
Mm.
Eh.
That was the funniest thing.
Eh?
Akasema?
Kwenye kulikuwa kuna inaitwa nini ni hearing hizo
Hizo golden bag inquiry.
hizo Goldenberg.
Mm.
Yeah.
So amekata kujibu hiyo swali for so many days. Ile mara ya mwisho tu akaulizwa, so do you know who this person?
Mm.
Moi alienda kwa hearing?
Si hearing, I think kuna either ilikuwa ni press conference ama kitu kaa hiyo.
Yeah, okay.
Ameulizwa swali.
Mm.
Ikimchokesha tu kabisa. Si ni Muhindi.
Mm.
Alisemaga hiyo.
Hiyo kitu I swear kuna vile nimetafuta hiyo clip.
Yeah.
Cause niko sure ilikuwa either KTN or one of watu wa archives watafute hiyo clip.
Mm.
Alichoka kuuliza hiyo swali, akaulizwa akamwambia si ni Muhindi.
Alafu mkitaka kujidharau, unajua Pattni alichapa hii scandal akiwa old.
Ay, ay, ay. Mm.
Unajuaga?
He was 20 what?
24.
Yeah, 20.
Serious?
What?
Yeah, alinyorosha Kenya billions akiwa 24 jo.
Uh.
Yeah, jo. Hii rangi nyeusi waga hard kuchapa nayo hinchi.
Hey, you guy. Ah.
Kienda pale tu kiwaka, juka wewe ni kamlami hapa Kenya.
Wewe unachapwa ndani.
Ah, mlami Kenya unaweza vuruga jo. Ai, naweza enda tu pale jo State House nipatane ni George Ruto. Mwambie unajua kuna matatu fulani inakuja ya Elon Musk itakuwa ikitumia space kumove. All I need is taxpayers money. Hey. Naeno na ngozi.
Eh.
Iko like, oh, daddy.
Yeah.
Daddy anapigia Sudi. Sudi moves the money.
Mm.
Inaweza kuwa rahisi sana.
Oh, shit.
Talking of money, sijui kama mlicheki trader delivering Range Rover to city client dies in accident. Alafu kulikuwa jo na ka range kameumwa kumwa. Alafu jo ni range ya black number 1.
Like half of it, like three quarter of it was gone.
Mm. Mm.
Yes, number 1 ni range ya black. Alafu black rims. Like this shit was meant for me, man.
It was black and
Mm.
Shit.
cream, yeah.
Yeah.
Mwenye Range Rover si ungenipatia tu bure.
Mm.
Okay, so hii story vile mliona?
Well, ilifanya ni rethink.
Mi kwa naona tu huyo jamaa mwenye Range Rover huruma, cause what I know is ndio wanasemaga siku hizi kwa port kuna kuwaga na hizo nini zote, so ukinini unalipia insurance, unalipia kila kitu, so ukitoka na ndai yako most likely inafaa kukuwa insured.
Okay, sorry. Yeah.
Alafu sasa hapo ndio mlinichanua mkaniambia wasee wengi.
Fully insured ama third party jo? Cause ndio tumie barabara ni third party, una need at least third party.
So imagine huyo msee kina anafilaje saa hizi like
Ka ilikuwa third party jo,
Mm.
kinda.
unaona Range Rover hivi. Hey, hata
Haizi ndio.
Alafu tuseme una yeah.
toki kujua ka dereva alisurvive.
Yeah.
Cause si unasema ni dereva, inamaanisha alitumana.
Yeah, ni client ilikuwa na deliveriwa.
So hata yeye mwenyewe hajakaa kwa hiyo gari, amelipia tu hizo mamilioni zote. Alafu ameona ndio hiyo.
Yeah.
Well.
So ukiona hii picha, the first thing unaona picha.
Okay. Is there you can nilicheki tu rasa hiyo ndae jo, nikajua ni ile king of the streets you
Mimi nilikuwa naja kuona huyu msee.
Mm.
guy.
Kalienda kuenda.
Is there a company yenye should nini inaleta hizi vitu after, cause hata kudrive, even driving that long, eh? 8 hours. 8 hours.
Yeah, ni some shit.
Wase huenda kuchukua magari zao.
Yeah, tuseme hata kama ni 6 hours jo.
Mm.
Hakuna company yenye nafaa hivyo na ikichapa chini walipe yote.
Mm.
Thinking, I'm just saying. Like
Kuna SGR, kuna
Hii lazima tu.
ikishafika iletwe tu na
nini.
Mm.
trailer. Unaona? If anything,
Oh, siku hizi unaweza zimove na train, eh?
Kuna wale ubebewa.
Si
ama ikuje
Oh.
KR,
tu kaa cargo.
Ha?
wanaitwaje railways, wamekuwa wakiteta wanatafuta njia ya kurudisha nini back to cause hiyo nini yao ya cargo wanasema haina biashara.
Ah. Biashara kwa hiyo train.
Yeah.
Iko
Wakenya wagajinga 'cause tumia train itakuwa more efficient, Itakuwa na hizi madrama.
Situmie tu train. Na if anything happens, wagaramie.
Yeah, wagaramia.
Juu sasa kutuma juu wasee wengi, story mob nimesikia ni vile Zaka anasema ati wasee huendea gari zao. Most of watu sahii wanatumanga tu ile raha ya family yenye iko free. Unaambia, ni aje, oh, uko na DL, uko na DL, okay, sawa, nimekubukia hoteli sijui wapi. Nigga goes there partying the whole night. Asubuhi arauke tu pale nini. Tulikuwa lazima arauke ngware.
Yeah.
Aende achukue jo na hajalala.
So we Rapture, ungeona hii na ikuwa ni gari yako, first reaction?
Mm. You guy, hata sijui naweza fanya nini jo, you guy. Naona ni kama ile inaitagwa na Kiswahili jasho nyembamba. Ikatiririka, you guy.
Leo mtu isikia hapo.
You guy, unaisikiaga hapo and then kuna ingine inakuja katikati ya mgongo mpaka kwa haga, you guy. Unaisikia? Because
Swali ni,
A chill spa, a cold
hii gari
are you mourning the driver? Kaa hii ni gari yako, are you mourning the driver? Mwenda zake.
Wacha naweza angalia gari kwanza nishtuke kwanza.
mwenda wazimu.
And then sasa ndio tunaweza uliza dere because unajua gari ni ndomo, you guy.
Mwanze kuuliza.
Yeah.
Sio ni kambao.
That's why nauliza. Mnauliza mourn mwenda zake?
Mimi cause
You got tujaongelelea driver bado.
Yes, nakuuliza.
me ndio nakwambia
That's why nauliza jo.
Because gari kwanza ndio unaangalia.
cause mimi
That's why nakwambia, I think ikishafika ikikame to personal property, mtu atakagi kujua mwenda zake.
kujua ni
Raia akamkukunyang'anya, imeingia tu kwa keja yako, imekamkukunyang'anya nini, like phone ya 3K unaidedisha jo.
Yeah.
Nije ni property, si ndio?
Mwenda zake anageuka mwenda wazimu
Yeah.
Alafu hautaenda jela.
yuga.
Unajua ile inaweza kuwa like he was grabbing my property. So try kumagine hii raya ilikuwa na hii mashini, hii mashini ya like 10 million, eh? Alafu tuseme this is clean money, hii ni do wewe ume-earn, si ati wewe ni mse wa gava.
Umeearn.
Unajua hauta mourn mwenda zake jo. Because hiyo time wewe mwenyewe utakuwa mwenda wazimu hivi. Yeah, jo, mwenda zake ameenda jo. Hata familia yake ikuje, yake imeisha.
Aya,
Yangu hey, shit, jo.
Juu ingekuwa imegongwa hapo mbele, unacheki kuna kadent hapo mbele eti hiyo side ingine iko poa, ndio unaweza uliza, na dere kuliendaje?
You guy you guy
Hii ingine hauwezi, hauulizi. You can unajijazia.
kuna raya ilidungwa nini hicho? Kuna raya ilidungwa ki alikuwa ni mechanic. Akaamba tu kitu kidogo. It was either maybe kitu na wiring. So this guy, it was on a Sunday. This guy alikuwa na klande ama ka girlfriend alikuwa try kuimpress. So it was a young dude, he was in his 20s, early 20s. Ka decide kuspin jo hiyo ndai. Sijui ilikuwa mech gani. You guy mwenyewe mali alifikiwa na habari.
Ilikuwa ilipata accident mazi?
So na ati you guy, it was written off.
Mazi nauliza? Oh shit.
It was written off. Ulikuwa umepeleka maybe hii taa, hii headlight hii haichomi kama hii ingine. So nile ukienda maybe ukata yako 1 2 ama wako tule tu meeting to Sunday, kapitia tu kapatia ule boys wa wiring. Ni aje niangalie hapo kidogo alafu naka. Iko naona nakupigia simu nakata, juu hata meeting hajaisha. Napiga simu nakata, hiyo kata. Unapigwa sana beshte yako. Amba boss ingia WhatsApp jo.
Oh shit.
So ndai ilikuwa written off. Dude yenyewe. Dude yenyewe hata haina single scratch.
Ayo sina write off jo.
So nilikuwa namwambia afadhali pia ungeisha kama hii gari.
Na insurance ilikuwa gani? Third party ama?
A third party.
Juu hata kama ingekuwa ni comprehensive,
Shit.
unless ucheze games.
Yeah, Kenya mtu cheza game.
Cause huo mse alikuwa na drive, hakuwa anafaa ku drive.
Si, si.
Yeah, hakufa.
You guy ali drive, alikuwa anaondokea trailer ama lori. Ni Maram Road, eh? So akatumia this edge ya barabara. So hizo pebbles zikafanya nini skid overturn. You guy ilibengirika, you guys. Sijui how many meters.
Wow.
Katoka bila scratch.
Ay, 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 ay.
We, yo dude ilikuwa inapatia na story. Hadi unajua kama si lori.
Mi siwezi taka hiyo story.
So wase walikuwa wanaangalia gari, wanaangalia hii
Siwezi taka hiyo story.
Ati unajua kama
raya yenye ilikuwa hapa ndani.
Ay, ay.
Hiyo siwezi taka.
Yeye na kadem. Yeye na kadem alikuwa tu sawa.
Alafu today madem anaga nini? Dem akiingiza tu rasa yake pale, kismat inaisha jo. Aya, kuzio story yenyewe imefanya nikafikiria juu ya kitu moja. Kuna fear fulani muaga nayo ile sijui kama mko nayo. Mimi any new car waga siko comfortable nayo. By new car inamaanisha saizi zako kam unipatie key zako, niambie niaje nifikishie hii gari kutoka hapa tu hapa. Itanichukua time.
Mi itanichukua time kabla, cause your sitting position, your what inabidi mi nizoe gari kabla nianze kududoido nayo.
Yeah.
But nishaonaga ninja mob, unapata ninja ijai drive Range Rover life yake yote. Yamekuwa kidrive gari 0 to 100 ina take very long. Amechukua Range, anataka all of a sudden kuanza kuspeed. No.
Spin, yeah.
Haujui vile hii gari na
Yeah.
Kuna so many operations.
you need some time with it.
Yeah.
Yeah, una need some time now. Like mi kuna time nilienda kuchukua ndai Coast, eh? Like nini, ilikuwa Nissan La Festa. Do you know I spent time Coast nikidrive pole pole ndio ni understand before niingie nayo kwa highway.
Uzoe.
Ninja itatoka straight from inaitwa nini, whatever inaitwa showroom, ingie mpaka saizi sina ndai, but uwaga nishaandika kwa kichwa wangu, nikiget ndai kile nitadu, nitaichukua niende ni park, alafu usiku time niko sure nyi motherfuckers are not around, niingie nayo kwa baro mpaka nikue one with it.
Yeah.
Kuzinafikaga level you are one with your car, mpaka ukiingiaga unajua ai kuna kitu mbaya. But sa ninja weche ki range jo, hii ni machine, ni automatic machine ila yetu ingia tu
Yeah, gari nayo Kama si hii sasa nilikuwa nakwambia, nilienda kwa sister yangu.
lazima una need
So sister yangu anataka nimpeleke mahali, nikachukua ndai yake. So hiyo kitu unasema tu lazima uzoeane na ndai. So mpata brakes every time naenda kushika brakes inakuwa si smooth sana because bado sijazoea vile. It took me some time kuzoeana, so at least 3-4 bumps kwa tukizifikia sisi anaanza tu kushtuka.
Oh, juu unazi Oh, uko, Yeah.
Juu kanyaga ina stop. So Lazima uzoe.
Yeah, lazima uzoeane na gari. Gari Ryan akupatia juu ati saizi Ryan imekuja juu mniambia aje buda jo, chukua hii Porsche jo, nataka
Pia,
Ai.
uifikishe Moyale. Niko zi.
Zi.
Hata nini, talking of Porsche, tulikuwa na nani boy anaitwa Natal tukiwa majuu. Natal alikuwa anataka ni drive nda yake, nikakataa.
Yeah, alijaa.
Nilimwambia yeye alikuwa anafikiri nakataa tu juu ya license, sikuwa na license, but one of the things was sijazoea gari yako.
Gari yako.
Ukiniambia tuishie place fulani open kabisa, nizoee, naweza taka kuitumia, but buda sijaiendesha Porsche.
Nizoee. Porsche.
The fastest car mi nishaiendesha, nitaambia raya jo, ni Toyota Vista. Nikuwa na kanya ushakanyaga mafuta uko like, ah, kweli huyu gari ameharibika kweli. Alafu sasa unataka nichukue kitu ya 0 to 100, unipatie Tesla z.
Hauwezi kanyaga hiyo gari. Juu unapata gari imetoka kwa matrika ingia kwa Uber hii gari. Usipate raha kaa hiyo. Inakanyagaga Uber, and then nakwambia nimezoea gari. Nakwambia, hata kama umezoea gari lakini
Zile ulikuwa umezoea unakanyaga mafuta, lazima itume email kwa engine upate reply ati huyu msee anataka kwenda sasa, ati tuende.
Ni Unakaji
Hizo zingine mtu huwekelea tu hivi.
Na
Inaenda.
Nakaguza tu.
Inaenda.
Yeah, your shit jo.
imeanza kuishia.
Like one of the best things ile nili enjoy nikiwa huko ni Tesla na nini, 'cause acceleration.
Haina gears.
Like uko like damn.
Oh, ulispin Tesla hiyo guy?
Siku spin jo, ilikuwa nini, msee anaitwa nani jo, Brayo, singe hata sikutry kumwambia. Mi kile kitu moja ile mwaga nayo ni property ya msee. Wacha mi nitaenjoy tu kaa passenger, 'cause ushai notice pia noma ukam.
Yeah, noma ukuja tu.
Yeah, unapata juu uko na suara ingine juu umetoka nayo imekumfuata niko hii raya siku itaingiza gari.
Kwanza inakufuata.
Yeah.
Yeah, jo. Hiyo siku ndio. So sitakagi hiyo story.
Noma ukame you guy. Juu nakumbuka time yangu ya first kabisa kushika ka wine glass, you guy. Nilikuwa mgeni katika sherehe. You guy, nilikaangusha. Jo, niliangalia jo. Watu walikuwa
Kalikuwa na contents.
Kalikuwa na contents jo.
You know you maskini.
Tulikuwa watu wanatoka Dar es Salaam wanafikiria wanaweza tumia wine glass.
Shit.
Kwani ulikabambaje?
So Asiniko hata kabamba kidesign ya kisopopra ni nini mzee?
Ile
Si so popra. Ndongwa Somalia you guy.
Oh, oni somai eh?
asomaye.
Ukashika ka Somalia.
Ikateleza katikati ya vidole hiyo guy, wakajua huyu jamaa anajaribu swaga elewi.
Yeah, unafaa kachukua. Jo, notice kima wine testers. Raya wagana za ovyo sana.
Yeah.
Alafu tukitoka hiyo story wacha tubonge juu story. Kuna kitu Shiro Muriuki aliandika. Aliandika, there's something about people parading that young man with acromegaly around and that just doesn't sit right with me. The funny thing is, vile alisema acromegaly, sikuwahi nimewahi Google acromegaly, but I automatically knew what she was talking about. That young man with acromegaly. Mnajua acromegaly?
Acromegaly.
Wacha niwatafutie jo.
Ni kama alopecia ama ni tofauti.
Wewe ni mtu wa alopecia, you guy.
Ni shida ya diet ama?
Wacha cheki acromegaly. Yeah.
Unajua siku hizi Wakenya wanaangusha mawords zile. Lazima ugoogle.
Cheki. Skizeni jo, acromegaly is a rare condition where the body produces too much growth hormone, causing body tissues and bones to grow more quickly. Over time, this leads to an abnormally large hands and feet and a wide range of other symptoms. Acromegaly is usually diagnosed in adults aged 30 to 50, and it can affect people of any age. Shit! So unaweza tu kugrow jo.
Ah.
So acromegaly, kuna wase pia wanaitaga ni gigantism.
Yeah. Oh, gigantism.
Yeah, so but it's still ni kama ni non-cancerous.
Yeah.
But yes, ni gigantism.
Okay.
So walikuwa wanabonga basically juu wale wase wawili. The Goliath, ni the Gen Z Goliath na ule mwingine.
Goliath, yeah.
Bungoma Goliath.
Yes. So mnaonaje hiyo vile wana parade everywhere?
Hata mi sikuwa na like, but at this mi husemaga at the end of the day kama huyu msee needed that, he's okay with it, then ni sawa. Lakini to some extent inanikalia, especially when ukipata a lot of like companies na come kumsponsor, nikaa kuna talent fulani, like what is the you understand? So wanampeleka tu round just making fun of him for their own pleasure to like get audience kwa businesses zao.
Yeah. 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 Yeah.
But if he's okay with it, then I'm all games. But kama ni mse tuseme, I don't know about his mental, so kama ni mtu anachukua advantage of, then that can be a bit for me. Ni vile tu nilikuwa nateta juu ya ule Steve wanaitwa Simple Boy.
Okay. Simple boy.
Simple boy.
Yeah, the same thing. I just don't like it. That is yeah, kila time you know you can tuka Steve unaweza mchange wardrobe, make it the best suit ile watu hawajaiona, it will still attract the same number of eyes because watu hawajai muona kwa hiyo.
Vile siku hizi wamemchangia wardrobe, eh?
But how they keep insisting on dressing him like a clown all the time yeah, it's just weird.
Some weird shit. Like an astronaut, like sijui what.
Juzi kwanza nimeona amevaa ingine iko na kamba anaenda kanyaga na njumu.
Exactly. So hata huyu mse mwingine, same thing, like I won't be a hypocrite.
Ina hang.
Ile kitu sipendi kwa mmoja, pia sipendi kwa huyu mwingine.
Yeah.
It's just that now ni yeye sasa nikaa he is okay with it because some of the places anaenda vitu anasema pia unaona pia yeye nikaa anajaribu kuexaggerate.
Yeah.
Ugali sijui gorogoro ine.
Yeah, yeah.
Huyo ni wa Bungoma.
Kuna Goliath wawili jo.
Wako wawili.
Ni wawili.
Yeah.
Kuna mmoja mwenye anabonga na kuna mwingine sasa Bradley.
Striking resemblance. Yeah.
Mwenye ametulia tu, mwenye alikuwa bata.
Oh. Huyo haja, oh, ni wawili. Na mbona wanafanana hivyo?
Yeah, kuna Goliath wa nini?
Wanafanana.
Yeah, si ndio?
Unafaa uulize madhao kunaendaje.
That's why it's a condition, eh?
Yeah.
Because I think Ian alinitumia photo fulani. I don't know if I still have it. Do you have it? Kuna photo Ian alinitumia ya boy fulani.
I think I had a screenshot. Yeah.
I think yuko Nyabondo High. Nyabondo High ni hiyo ocha za kwetu, eh? Hiyo raya ni refu. Haina hiyo acro whatever, ni mrefu. Because hafanani, ushiki Bradley na nani wanafanana. The same way to dwarf fanana. Ushano to dwarf. So inakaa hiyo hormone ya kufanya ugrow bado pia ndio waga ina suppress.
Yeah.
Yeah, ushano to dwarf fanana. Tena unaweza pata kule nyinyi ni ndugu na nyinyi ni mandugu.
Hey,
Hapo unapata kata tumlami.
There's something with the eyes. There's something with the eyes.
yeah.
Ka dwarf kamlami kanafanana
Yeah.
Kanafanana kama
ka dwarf ka African. Yeah.
Yeah.
You
Actually, nani ndio I think yake ndio sijaona akifanana na msee yoyote.
Eh.
Anaitwaje?
Mgani?
Huyu inspector.
Inspector Mwala.
so Mwala.
Yeah, I think wako na tu, lakini ukiangalia wengine there's something
Yeah,
Wale wao
with the eyes.
wanafanana.
Tule to big eyes.
wanakuwaga na vichwa tulikuwa na mmoja ocha tukiwa na primo ocha tukiwa watoi.
Tule to big eyes, yeah.
Wanakuaga.
Msa alikuwa mkubwa kutuliko but ni mdogo kutuliko.
Oh.
You get what I mean? Like alikuwa older. Hata kwa class alikuwa class higher than sisi. But ni mdogo yani.
Oh.
But sasa wacha
But hizi raya, like mi ule raya sasa na feel huruma ni mwenye get the proceeds because kama wanafanana na si ati ni
Kuna mmoja mwenye
Watu wawili wako kwa watu wana wa approach.
achievement, watu wana approach the fact that
Yeah, so
You guy unaona huyu wa Bungoma hapati maujanja mob. Huyu sasa huyu wa Nairobi, kama juzi ndio alipata njumu.
Yeah, 'cause iko Bungoma inafaa kuja Nairobi tu.
Hiyo siku ingine alipata deal ya kampu fulani hapa Inda.
ya motor shop or something, yeah.
Naona hizi za travel.
Jana nikaona alikuwa Gikosh. Gikosh sasa kuna raya za manguo. Unajua hajakuwa na trouser.
Yeah.
Because ni mrefu sana.
Yeah.
Nimeona kuna raya zinamtengenezea manguo.
Hey, guy, lakini jo acromegaly kukushika ka umesota jo ni serious kuzata hauwezi enjoy ma3 jo, unajua hivyo?
Serious.
Mm.
Kusa lazima utumie public transport, you guy, uko pale hivi.
Mm.
Nataka kasi public ukiamua jo ni hizi tu Uber tu Kenya. Tu Uber jo.
Hawezi ingia Suzuki Alto.
Jo. Raila tokea na Demio.
You
Raila tokea na Demio kwa toa hii ujinga hapa.
Kama nye tulitumia jana.
Like shit.
Mm.
Yeah.
You guy unaona mpaka kulala.
Yes.
Mm.
Hizi vitanda zetu tu zile subai.
Mm.
You guy lazima ajikunje kabisa ndio atoshe.
Hazimtoshi.
Yeah.
Yeah, abaki ametoshea.
Ama alale tu chini sasa kwa area kaa hii kwa floor.
Mm.
Nitumie mattress mbili.
Kwa floor.
Alafu naicheki hapa. So acromegaly inakupatiaga prominent forehead, enlarged nose, enlarged lips and tongue, prominent chin and jaw. So lazima jo niulize, mnafikia acromegaly ina affect sehemu nyeti jo? Cause mi naweza jam. Wewe try kumagine upate everything enlarged, alafu nyeti ibaki the same. Ibaki the same size. Ah, naweza jam jo.
Ika unaweza jam jo.
Yeah, naweza bwa sana yeah.
Ati
Unajua?
uko na you're suffering from both gigantism and dwarfism.
Yeah.
Yeah.
Ai, ai, ai.
Alafu the worst ni unaambiwa ati, don't worry about your kids, they'll be dwarfs. Niza kwa nini hicho? Alafu shida ati niza kuna msee iko normal saa hizi, hii
Ai, ai, ai.
Yeah.
shit inaanza kat between 30 na 50.
Ah, mimi nimeshapita.
What the
Oh, 50.
Yeah, 30 to 50. As is, I think tuko sawa.
Yeah, si tuko poa.
But raya jo uko 29 usiongee shit jo.
Yeah.
Yeah, acromegaly is at the corner, you know. Iko nini?
And from 30.
Yeah, inaweza kushika from 30 jo.
So karada.
Unaamka jo,
Tuko rada si
Ala, lakini we hii shape ya unajua nimeona wote hapa wako na shape fulani.
unashindwa jo ni nini?
Hii chin you guy ni bigi.
Ni big.
Scientist you Yeah.
Eh? Eh, you guy chin zao. Chin zao ni more fire jo. Hapa hivi.
Yeah. Yeah, but damn, kuna conditions zingine.
Lakini kama ukiangalia tena Thug Rock, and so long as hizi deals, unajua kulikuwa na Githeri man alafu story ikaisha hivyo jo.
Story ikaisha hivyo.
Ile era ingine ya kuona.
Mm.
Yeah.
Hiyo ndio ile at least kama wana sign deals, you guy, kama wana sign deals, it's okay.
Haiko sawa, haiko sawa.
Okay.
Kwanza kama huu Branley, si unakumbuka last week tulisema vile ameleta beef huko.
To hope.
Si uliona auntie yake sasa akisema anataka kumlaani. Ulicheki?
Ndio.
Oh.
Sasa asipoleta hizo ujanja ocha.
Oh, shit. Hiyo sasa ndio go buy Thug Rock tu.
Guy alisema jo.
Kila mtu anaangalia.
Alisema jo hakuna vile anaweza faidika na baba yake tulimzika na yeye hapa.
Mm.
Anajifanya amesa.
Eh, lakini jo
So
Although unajua kuna condition ingine nilicheki ni sasa ini sehemu you guy kwa big.
poverty. Hiyo lakini mostly waga ni tumor you guy.
Ile gigantism hata si tuma, hiyo ni ile unapata ni case.
Hiyo ni
Nicheki ni mzae fulani hapo coast you guy. Sasa hata huwezi tembea na amani.
Hiyo si ni tumor, hiyo ni ugonjwa you guy.
Si tuma ni like enlarged nini.
Mm.
Unajua tuma ni growth. Hizi zinakuwa kubwa.
Inaanza tu kumea.
Inaanza tu kumea.
Yeah, hiyo ni shida jo. Unajua
Hiyo.
So ni raya, ilikuwa hapo hata
ndio waga ubaya kitu.
Lakini hiyo ni
hawezi vaa. Of course ngozi hawezi vaa. Ukikuwa nini iko na stigma yake. Juu sasa ukitembea watu wanashangaa.
Mm. Hata ina affect.
Mguu ingine.
Unajua nini? Hata nikijoke juu yake hapa, unajua kuna ile size kipita, yuko, Yesu unatufanyia nini?
Mguu ingine.
Baraka inafaa kufika alafu iache. Haifai kupita. Inafika level hakuna mtu ataikaribisha tu. Iko saa ni nini hicho?
You guy inaweza fika level fulani.
Yeah.
Alafu unajua siku hizi tuko world ingine. Jodema akasema tu, apige nduru alafu naye zikuje zione. Hey, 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 hey. What is this? Ulikuwa unataka kuwekelea mtoto? Ni serious.
Because I think nyinyi ndio mlikuwa mnaniambia ati nini? Wasa walikuwa na dea kanini? Kanini achape sex tape na hiyo.
Nilicheck kwa TikTok. Raia zikisema kanini achape sex tape na huyo Goliath. Itapata ma views mbaya juu kuna madem walikuwa na comment wanasema, raya kaa hizi huwa zimebeba nini? Unajua madem tu wako na experience ya.
Yeah. So, mnaweza iwatch? Ya kanini jo ameenda na Goliath jo.
Okay, naweza icheki because I don't think it would intrigue me.
For research purposes, I guess.
I don't think ni kitu naweza angalia and then I fantasize on.
Mm. Hiyo tu itakuwa.
Ni kitu naweza ona, okay, what's happening there? Juu hata ikifika some extreme, kuna ngono fulani hata ikipita ati anaeka the whole, anaeka mkono yake yote.
Yeah. Mkono.
Maybe anafistiwa ama kuna raia inaingiza mguu. It's not even arousing.
Yes. What is that now?
It's not arousing.
Unajua kuna vitu zingine yani.
Oh, ile iko kuna ile kanini jo alichukua mkono.
Jota possibility ya kumeza hii raya ni high.
Kuna ile alifanyaga hivi jo.
Mm.
Hey, shit.
Kuna ile alifanya hivi yuga.
Kuna ile aliingiza mkono jo.
Yeah, jo. Odem wana
Damn
Keraya jo.
nini?
jo.
Mm?
So
So raya.
Na makucha
I think anaweza handle ile hii raya.
But
If kama
haezi handle raya.
before the raya does the video, lazima iangalie kwa mira, iangalie is acromegaly there. Juu kama haiko haiko. Ule dem na kama iko
Kama iko haiko.
Eh.
bado anakuhandle jo.
Na wewe unakuhandle.
Ule si dem wa kawaida hiyo.
Eh, si demo eh.
Ule sika ni nika big you guy.
Eh, si wa kawaida, si wa kawaida.
I am.
Ameanza kupata magig mingi, nilimcheck kwa TikTok juzi.
Mm.
Ana host manini kwa maclub.
Yeah.
Ah.
So unaweza tokea kwa club mcheki kama unadai.
Hey, shit.
Oh.
Mi nadai nini jo? Ushai notice kuna time ingine tuko na teta na Ian, tulishaga na Ian place fulani.
Mm.
I think ilini happen ya kwanza.
Mm.
Kuna dem fulani tulimitigi. So kuna time tumemeet akani hug alafu akani kiss.
Mm.
Like what the fuck? Like nili feel weird, like I'm not that dude anymore.
Mm.
Mm.
Then baadaye I think nikaambia Ian, afu Ian akaniambia like, hey, pia mimi kuna siku nishai meet. I think only meet after mimi sasa.
Yeah.
Akakiss pia akaniambia, hey, kile dem alifanyaga, amedo the same thing.
Mm. Mm.
Na nili feel disgusted, not cause I had anything against the girl. She's a cool girl and everything. I think I just found it weird for her. So nilikuwa nafikiria maybe ni lika.
Mm.
Kanini akinikiss shingo, I'll be disgusted.
Mm.
Mm.
Siko ubaya.
Mm.
Si ati hajafanya kitu mademu wengine hajafanya, but nijua ameifanya in public.
Nikiona. Yeah.
Oh.
Acheki, sa itakuwa ni disgusting.
Mm.
Ule ni demcho tukienda kwa movie set ati saa tumeitwa Jona Abel Mutua, mnaenda kuact the next Click Click Bang 2.
Mm.
Mwaf. You, the scene starts with you and Kanini kissing.
Enters Moab.
You're like, what? What?
Nigga missing.
Yeah. Shit. Stuck your story. Alafu, wacha tubonge juu story.
Ay, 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 ay.
So, residents of Kanjai in Meru County burned down African Inland Pentecostal Church, AIPC, after accusing its pastor, Daniel Mururu, of engaging in cult-like activities, including, skizeni jo, sucking women's and children's breasts
Okay, enjoy.
Titties.
during sermons. So the women part, I understand. The children, I hope it's a mistake I may make.
Mm.
Shaving followers' pubic hair and using the blood of slaughtered ghosts in strange rituals. Mururu denies the accusations and claims his life is in danger after the destruction of his church worth 5 million shillings. Kachurch kenyewe ukiona kako worth 5 million mabati tupu kwenda huko. But tubongeje iraya, to assume haideal na watoi, ina deal na adults.
Si lile watu walichanga.
Mm.
So ina suck boobs za wa mamadha,
Mm.
Mm.
alafu ina shave the same wa mother, alafu
Mm.
Inanyoa watakatifu.
yeah.
Okay.
So mnachekiaje jo? Mururu.
Zile nini zote uende wase wanaambiwa wana kuna time sijui wase waliradio kwa keja yao walikuwa wana make like adult film na vitu kaa hizo.
Mm.
Yeah, so I think wao wanafaa kuchajiwa na kitu kaa hiyo just because they are not filming it.
Mm.
That is like some crazy porn like hiyo
Mm. Mm.
That's some fetish.
Mm.
yeah, hizo ni yeah, si
Lakini mamadha pia.
Mm.
wote.
Ah.
Mamadha pia ati yo
Ati AI?
You guys ni
nibariki, chukua matiti.
you guys ni business ya church.
Mm. Mm.
You guys ni business ya church.
Inaweza disown, inaweza disown.
Business ya church jo hiyo ndo.
Business ya church iko tu na vitu zake.
Sisi tunakwambia sasa mi shida yangu si kapasta. Unajua kapasta ni kapava.
Mm.
Mm.
Unajua?
Yeah.
Hako tu kako,
Kamepata opportunity.
Kako tu hapo ka, I'm going to suck.
Eh. Mm.
Mm.
Lakini sasa mamadha wanakam wanatoa.
Mm.
Mm.
Alafu kamadha jo kanakam kako jo nyoa jo.
Lakini sio raya eh.
Alafu pia mabuda ka nini wife wako anaendaga kwa hiyo church. Akirudi kama amenyolewa uko like
Si ndio?
Si ndio
Si ndio that was my point because mliachana vizuri.
Yeah. Ian, yako jana kutolea gani?
niliachana akiwa George Bush.
Eh.
Ndiye alubisha. Because Israeli sema, ndio kwa nasema you knew about this.
Ay, ay, ay.
You go like yes.
You
Ah, lakini you guy, lakini ya kunyoa juu mi nishaienda ile siku tulienda pamoja nikauliza hiyo Brazilian hiyo kunyoa huku chini. Nikasikia ni 500 600. Hii ya kunyoa ukiwa na demu unaweza acha tu anyolewe na pasta you guy.
Yeah, you guys see. Wewe unafikia kinyoa hatataka kuingia.
Hmm? Eh? Ah, si ni kunyoa tu.
Atakuwa kunyoa ni hodi, you guys.
Si ni kunyoa tu.
Ah, zi, kunyoa ni hodi.
Ai. That's a close shave.
Si ni kunyoa tu.
Yeah, that's a, yeah, it's, yeah, see.
Ni nini? Iya, nilikuwa niwaamini mtumishi wa Mungu ni kunyoa.
Nani?
Ah, zi. Hakuna mtu naamini jo.
Nani? Nani?
Sehemu nyeti waga different, you guys.
Nani?
Yeah.
Sehemu nyeti hauamini mtu
You guy
Mtu
yoyote jo.
kunyoa ni expert.
yoyote.
Ukumbuke tuliambiwa jo ni punch na kuendelea.
Ah, zi.
Mm.
Hmm?
Yeah, munyoe wewe mwenyewe.
Ah, acheni jo hiyo.
Wembe ni how much?
Eh?
Wembe ni how much jo?
Yeah.
Eh, eh.
And using the blood of slaughtered ghosts. Slaughtered goats, hiyo si nini? Si hata nini? Kwa Bible kuna kuwaga na hiyo story time Mungu alikuwa anadedisha kila mtu, wasa alikuwa anaweka blood ya nini kwa mlango?
Yeah.
Ya mbuzi, ya kondoo. Ya kondoo, eh.
Ya mbuzi.
Yeah. Hiyo story waga interesting.
Pia asheka hata mafuta ya nguruwe, so it's nothing.
Hiyo inaekagwa. Blood inaekagwa na.
Mm.
Blood inaekagwa unachora msalaba you got, kama hauna damu unachora na rangi ya red.
Yeah. So yeah, but
Like hizi vitu ana although nishaicheki shaving nishaicheki pasi fulani ya kitu.
Yeah.
Hata hizo breasts.
Hata Pastor Mboro hizo zikuanga zake.
Ah, alikuwa ananyoa?
Hata yeah, hizo
Mm.
Ah.
hiyo za kunyoa you guys. So hizi anafanya during
Ah, na ule mwingine wa Kongo pia.
Services.
service.
Mm.
Ama
Hii sasa sijui alikuwa anaidua wapi. But raya zimeburn down church. I think alidinya mawaifu wa watu kadhaa.
Ule niliona you guy.
Wife wa watu, eh.
yeah, of course.
Hiyo that's the only nini
Eh?
Alidinya waifu wa mtu.
Because
mtu
Aweka.
kulikuwa na mmoja Kongo alikuwa ananyonya matiti, lakini yeye alikuwa anasema kaa uko na cancer.
anaweza isuck out of your titty.
Yeah, hiyo raya jo.
Anatolewa matiti you guy. Kabra. And then anainyonya mpaka cancer inai.
So ushacheki ile meme.
You guy miss.
Ushacheki ile meme ya msee pistol imewekwa mahali kwa liver and then nini hiyo trigger imefungwa na kamba, alafu kamba imekuja ikafungwa kwa deki, alafu ukaekewa dem msupu hapo wako naked.
Kodeki ya kistedi ni hivyo.
Eh.
So ukisteady inavuta kamba, kamba inavuta trigger,
Eh.
Ina trigger.
una dead. So huyo pasi anafaa kufanyiwa kitu kaa hiyo.
Eh.
So you suck all the titties you want.
Yeah.
But ukinyozi.
But ukistedi tunajua si job.
Yeah.
Yenyewe. Inaweza kuwa, hapana, hapana. Hiyo ni kutest book.
Eh.
Kwa nimeita wakenda. Inaweza kuwa ni story jo.
Ay, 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 ay.
Sawa, ocha usemeni kinyozi, unajua?
Mm.
Yeah.
Yeah.
Because
Mm.
Yeah, alafu sasa kuna story ingine pia hapa. Hii ni sana story ya ira yano jemeingia kwa gava Moses Kuria.
Mm.
So lazima tukuwe na a Moses Kuria headline. Ni circumcision wars, fresh Mount Kenya elders debate on the best age to cut boys. So what's the best age to cut boys according to nyinyi? Ira ndio ilipeleka wa junior.
Ah, bado.
Oh, wanaenda this year sasa.
Ira ya ndogo niliona kanaingizia.
So
So nangoja this year. This year kamegonga 13. Hiyo juzi juzi kulikuwa na kabirthday. So nataka nikasukume. Lakini mi nilienda nikiwa 14. I think inakuwa 14, no?
Yeah,
So wana debate.
Hizo za tradition, yeah, I think.
Yeah.
Oh, tradition ni
Wana
after nini?
14.
debate 12, 14 number 16.
12, 16.
Because ile time mi nilienda, si unajua niko na Arif, ule anaitagwa Hardface, mwenye alikuwa boxer.
Yeah.
Yeye alikuwa anafaa kuenda ya Uluyani.
Yeah.
Lakini akaingizia jo. Akaingizia so tukaenda hosi.
So mkaenda hosi.
Ah, yeye alienda baadaye. Alienda akiwa kitu kama 17, 16 hapo. Because ya Uluyani alikuwa anaambiwa ni straight mtoni. You guy kwa river. And then from the river unapatana na raya fulani. Hiyo raya inatumia kisu moja watu ikaa 30. Sha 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 sha.
Jo waga ni.
Ukitoka kwa river unatoka kwa river kama kame nini. So I think waga zina vary. Juu awe yao ilikuwa around hapo 16, yetu ni hapo 14 hapo.
Yeah, 13 mimi nilienda nikiwa 13. So na sasa yetu ilikuwa ni obvious ni after primo.
Mi
After primo. So kuna yenye walikuwa naenda before, kama tuseme uli repeat kama masomo ilikuwa hard you guy. Umerepeat kama 15 times. Kuna raya hata zilikuwa zinaenda zikiwa class 4. Lakini mkafika tukimaliza nini, tukimaliza class 8 ndio hizo exercise zilikuwa zinafanyika. But nilikuwa na issue na maybe I don't know, kama umemaliza sijui class 6 na nini, cause sana sana mpaka sana sana natakanga you know inafanywa kwa nini, so ndio maana anaipush to 13 14.
Mi nikiwa na mtoi
So hapo 13 14 sawa.
Unafanya tu mapema, si ndio?
mapema bath, yani ile.
Oh. Oh. Juu kama for
So,
Hosi.
example Wakamba waga ni bath, si ndio?
Maybe after a couple of days.
Wakamba ni bath because Muslims ni bath.
Wakamba waga unagrow ukikuwa umetai.
Yeah.
Mm.
Because Muslims inakuwaga hivyo.
I think pia dini zingine za Kikristo zenye una, cause unajua actually Christians will celebrate New Year's because Yesu alitie.
Mm.
Oh.
Mm.
Because inakuanga ni 8th day na ni Krisi.
Mm. Mm.
So mathematically uki calculate.
Because ama buda walikuwa na debate kama ni 12, 14 ama 16.
Jews ni 8 days jo.
Yeah, inakuwaga hivyo.
Hizo ni 8 days.
I think even Muslims ni the same, ama? Ma Muslims
Yeah, pia
I
ni at 5.
Muslims ni earlier the better.
think the earlier the better. If they can do it at
Yeah.
Alafu unajua hiyo pona haraka.
12, do it at 12.
But sasa
But I think hii ya wasapere unajua inakamna nini? Unajua ya Muslims I don't think it turns into a man. Inakuwaga tu ni
Ni
yeah.
whatever. But sasa
Hii kuna rituals that I observed. Of course, me advocate just go to a hospital.
Yeah.
Msiajue chenye anadu.
Mm.
Hii ya kurauka nini
Yeah.
Oh, na, Jota, apart from hosi wasapere bado after kutae kuna kwanga na you guy, kama mi nakumbuka jo niliteswa kiraya juu kuna raya fulani ilikamna dem jo.
jo? Hii kurauka kwa mto jo. Na functions.
Unajua fai kumbao.
Oh shit. Oh shit.
Yeah, I know.
Mi ni kuzo.
Sasa eh?
Hiyo kunyonji hiyo.
Kuzo ni
Yeah.
Oh, wewe ni kuzo wako. Hii
kuzo ni.
But haunid,
raya you guy ni raya ya ocha.
Yeah.
unajua kitu fani ni haunid mtu yote kukuletea nini.
Eh.
The fact brain yako ujue ufai kunyonji ndio mtu unyonji.
Yeah.
Na zile makamba waga zina unasikia nikaa zina stretch unasikia.
Zina stretch.
Alafu sasa hiyo raya ilikuwa imenipeleka juu ya sapere lazima upelekwe na mudhi. Ikasema hapana, unajua lazima ujue kuwa mwanaume ni nashindwa sasa.
Yeah. Na hiyo ni ufala hiyo.
Yeah, ndio, yeah.
Eh.
Your morning erection.
Eh.
Eh.
Mi sasa hiyo ndio ilikuwa inaniamshaga tu.
Mm.
Naamka jo kwa umesteady.
Sasa umeambiwa sijui ice cubes
Chungu.
Mm.
nini, none of that shit works.
Mm.
So I think with that in mind, mtu anafaa kukatwa before adole.
Yeah.
Because adole ni pain.
Mm.
After that ukatwe kabla ujue nyese ni nini whatever. 'Cause ukishaijua mtu nyonji jo, mtu steady jo.
Shajua manze. I think even my shit like
Jo.
Alafu siku hizi kustedi ni rahisi jo. Like nilikuwa na watch nini? Kuna ngoma nilikuwa na watch.
Hata ngoma jo.
Mm.
Kuna ngoma nilikuwa na watch ni ya dem fulani anaitwa nani? Ni Charli XCX featuring Billie Eilish.
Oh, okay. Yeah.
Alafu pia kuna ingine ya Shenseea, ule wa Jamaica
Mm.
Shenseea.
featuring Wizkid. Ukiona video, shona hiyo video,
Shenseea ama ni Shenseea?
Mm.
mani Shenseea huyo video jo, nikaa iko ndethe jo.
Shenseea. Shenseea, yeah.
Alafu anasema, yeah, I want a workout for the night. Niko like, yeah. Sasa wacha niwapate hizi lyrics za nini jo,
Shen's types,
Yeah.
hizi lyrics za
eh?
Shenseea.
hiyo XCX na Billie Eilish.
Yeah. Yeah.
You wanna guess the color of my underwear? You wanna know what I got going on down there? Is it, sikia hiyo, is it pretty in pink or all see through? Sana shindwa hapo ni ngodha maana naongea juu ya ile sehemu. Alafu is it showing off my brand new lower back
You can ni hapo juu. Check this.
Hai.
tattoo? You wanna put them in your mouth, pull them all down south. You wanna turn this shit out? That's what I'm talking about.
What the hell? Hey.
Put them in your mouth. Niko like, hey, hey.
Ah, eh.
Alafu kwa hiyo video kuna a mountain of ngodhas.
What the hell?
So I try kumagine umetoka kutahai, uko tu hivi umeachwa kejani,
Mm.
Yeah.
a mountain of ngodhas bilia, hey, utazi. Cause time yetu hakukuwa na any entertainment.
Ah, yeah. Yeah.
Cause dekiwa gajinga
Hata music videos zilikuwa ni hard jo.
Mm.
Sio hazikuwa kibao.
we try kumagine
Ilikuwa hata tukiona ile The Bold and the Beautiful.
ka kissing scene.
And then yeah, tulikuwa tunaambiwa na akina madha, wazungu tabia mbaya sana, anatembea na suari ya ndani mbele ya watoto.
Kissing jo, neni mlale.
Nakumbuka wazazi hiyo suari ya ndani kwa beach tu kiraya, walikuwa wanaona ikiwa tabia mbaya sana, si hata tukiona hiyo hata ya kuswim you guy.
Yeah. Cause mi natry kuimagine so hiyo time. Alafu Pornhub haikuwa time yetu. We try kuimagine hata kwa umetai utaacha kwenda Pornhub ukiwa ile age. Unajua unaweza jipata tu umeenda Pornhub.
Mm.
Uko tu alafu uko like, hey! Hey.
Yeah.
Like ni serious. I don't know, but hii ni debate, na hii debate me according to me the only person who can fully understand this, cause it's Moses Kuria, you guys.
Is
Mm.
Watu kuita Moses Kuria, alafu wampatie 3 samples za foreskin, like 12, 14 na 16.
Mm.
Like, which one do you think looks good?
Yeah. Which one does not mislead the mind?
Alafu abaki amesema. So kama kawaida of course, vile su waambiaga sejo asanteni, si ndio?
Yeah.
Yeah, I hope you guys will enjoy hii session, eh? Because these sessions zinakuwaga what a ban, you guys, si ndio?
Mm.
Yeah, me I'm enjoy.
Fit you guy.
Yeah.
Yeah, so ni time yetu ya kuhepa.
Ikibamba sana you guys wanaweza tupaka chai pia.
Mm.
Yeah. Watu wanaweza rusha chai hapo, tubaki tumecheck ni aje, tuone ni nini. Rapture amejitetea na tunataka kupeleka watoto watahiri, si ndio?
You guy, ira yangu ndogo juu iliniuliza ni uchungu, nikaambia hapana. Nikaambia si uchungu, ni kama tu kuanguka chini umia magoti. Ira yengine bigi kaambia usidanganywe.
Yeah.
Jo ikaingiza baridi.
Yeah.
So nikangoja ifike 13. So inaweza kuwa probably December you guy. Juu sikuwa nataka niende ocha.
Unajua pia kuna sherehe. Yeah, kuna
Sikuwa nataka kwenda ocha you guy.
Yeah.
Nilikuwa nataka niweke hiyo security sub hiyo story nimekwambia. Juu sapere organizer za ovyo.
hizo mamonolization na
Mtu monolization, mtu anakuja kupiga msee. Kuna raia ilikuwa inaniharass you guy, ilikuwa inanipiga mpaka mabare jo.
Hapo ni
Ushakuwa mwanaume. Ushakuwa mwanaume wewe. Alafu sasa
Hapo ndio nakupatia pia drugs nani. Lakini hizo zilikuwa zina happen ocha. Siku hizi hazi happen. Siku hizi unaweza jail msee.
Sasa
Siku hizi hakunaga hizo ujinga.
Siku hizi unafunga mtu.
Juu alikuwa anapatia na maka fegi, rae nachoma fegi.
Unachoma fegi. Kama una watch ile unacheki tule tu life scene magazine jo.
Unapatia na by force.
Make your life scene.
So sisi ilikuwa opposite.
Eh?
Damn.
Sisi mi ilikuwa opposite. Ni kwa chuo tulikuwa tunaenda kuoga kwa lake, Lake Victoria. 98% ya ninjas hapo hivyo.
Ngozi nne.
Ngozi nne. Ilikuwa ni mimi na ninja fulani ilikuwa inaitwa Mwaura. Yaani we looked, it was uncomfortable for us. Yeah.
Uko aura.
Ilikuwa uncomfortable.
Yeah, Zack. Kuna kamchaka alikuja, ajali ilifanyika lini?